A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah. Sallallahu alayka ya ibna rasulillah. Ya rahmatallahi alwasi'a wa ya baba najati al-umma. Sallallahu alayka wa ala alladhina istushhidu baina yadayk ya ibna rasulillah. Ya laitana, ya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan adhima. Leo tukiwa katika siku yetu ya pili ya mwendelezo wa semina ambayo tumeita mitazamo ya kisiasa katika viwanja vya Karbala. Tunaendelea tena kupeana pole, lakini pole hii itaisha vipi? Kila siku tunapeana pole. Pole hii itakwisha pindi tutakapokuwa tunayajua mengi sana kuhusiana na Karbala, kwa sababu tukio lenyewe ni ushindi tosha, ni tukio zito na ni tukio sio la kawaida katika historia ya Kiislamu. Leo tukiwa katika sehemu ya pili, tutaendelea kuongelea katika nukta zetu ambazo tumeahidi kwamba inshallah tutakwenda nazo, lakini kwa kukumbusheni haraka haraka kwamba jana tuliingia katika utangulizi, tukasoma walau kwa maana nyepesi sana, tusemi kwa maana za undani sana, tukasoma maana ya siasa na tofauti zake na tukafarikisha, na nataraji inshallah tutakuwa sote tumeelewa. Tukafarikisha tukasema sisi hatuongelei siasa ya kidunia, tunaongelea siasa ya Kiislamu, na wala hatupo katika kupinga, bali tupo katika kuelimishana ili tuelewe, na tukaona misingi ya siasa inayotumika katika Uislamu, na tukasema misingi ile ile iko tofauti na misingi ya kidunia au siasa za kidunia, na hatukuzielezea na wala sisi hatuna haja ya kuzielezea, kwa sababu sisi tunajua kila misingi ina mambo yake, tusije tukaingilia mambo ambayo hatuyajui au hatuyawezi. Lakini tulijiuliza swali vile vile, tukasema ilikuwaje au palitokea nini, palitokea siasa za namna gani mpaka Al-Imamu Al-Husaini alayhi salamu akakokotwa mpaka kufikishwa Karbala? Na wakati tumeona baadhi ya dalili zinathibitisha kabisa kwamba Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam na Ahlu Baiti kwa ujumla wao ni wajibu sisi tuwapende, ni lazima, hatuna ujanja wa kukimbia, hatuna ujanja wa kukimbia. Na katika hao tulioambiwa tuwapende, Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam akawa yuko ndani yake. Na upendo ule uliosemwa tukasema ni upendo wa mawadda. Upendo wa mawadda ni tofauti na upendo wa mahaba. Upendo wa mawadda huwa una athari, unakuathiri, utajikuta automatically unakuwa kama kile kitu ulichokipenda, utakiegemea kile kitu ulichokipenda, utakielekea, utakisikiliza, utakitii, utakitanguliza mbele. Hii ndio mawadda ambayo tulifasiri jana. Sasa ilikuwaje kwa aya hii moja ambayo tuliisoma, ilikuwaje wakati kithibitisho kama hiki kipo na dalili kama hii ipo, lakini imekuwa vipi au kuna siasa gani ilifanyika mpaka upendo wa Ahlubaiti mpaka leo hii ni wa kutafuta na tochi katika baadhi ya miji tabani, eh? Au hata mtu akikwambia anawapenda Ahlubaiti, lakini anawapenda kwa sura fulani, Sio kwa maana ya mawadda, kwa maana ya mahaba. Na sisi kinachotakiwa hapa tumeamrishwa nini? Kul la as'alukum alayhi ajran illa almawadda fil qurba. Mawadda ndio yanatakiwa, sio mahaba. Sasa hii ni kanuni, na tukasema kwamba Waislamu siku zote tunapofanya siasa, siasa zetu huwa hazitoki kwenye mipango ya Mungu. Siasa zetu hazitoki katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kashaweka sheria, kashaweka kanuni, kashaweka nidhamu. Kwa hiyo sisi hatutoki katika zile sheria, tunabaki mle mle. Kwa hiyo siasa kazi yake inakuja ni kufanya nini? Ni kulinda zile kanuni, kulinda zile sheria, ili mradi zitembee vizuri. Kama tulivyoiona maana yake, tulisema kwamba riaya shuunil umma ni kulinda mambo ya umma bidakhili wal kharij wifqa shari'atul islamiyya, au unaweza ukasema wifqa qawanina alislamiyya au nidhamu alislamiyya mpaka mwisho, kwamba ni kuzichunga tu zile, kwa maana sheria ishapangwa. Kwa hiyo sisi tunachofanya pale ni kulinda na kuangalia namna gani tutazipeleka sawa sawa. Na nilitoa mifano mingi sana mpaka nikaleta mifano ya pombe, Namna gani ilitumika. Inatakiwa pombe isinywewe, ni haramu, lakini watu waishabobea sasa huko, wanafanyaje? Ina maana lazima tutafute njia waache. Tukiwafosi, tukiwapeleka mbio mbio, tunaweza tukapata mtihani mwingine. Kwa hiyo almuhimu, siasa yenyewe inacheza katika kutekeleza, kama tulivyoongea jana, tukasema yenyewe inakuwa fi itari lilamali tanfidhi min ajli bulughi ila alhadaf. Yenyewe inakuwa inadili na kutekeleza, utekelezaji ili uweze kufika katika malengo. Sasa ilikuwaje aya ya Mwenyezi Mungu imekwisha shuka, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawadda fil qurba, lakini mbona ahla baiti leo wako pembeni, ni wageni katika ulimwengu, ni waajabu? Mpaka wewe mwenyewe ukiwa ni mshia, wewe mwenyewe ni waajabu vile vile, unabaki unashangaa, huyu muangalie huyu. Ukiwa wewe ni muwali tu, wewe mwenyewe utakuwa ni waajabu. Kulitokea siasa gani? Alhamdulillah, nikatoa dalili nikasema wakati inashuka aya ile palitokea siasa za ajabu, watu hawakupenda tangu mtume alipokuwepo. Kwa hiyo ahla baiti, siasa mbovu zimeanza kuwatenga tangu mtume yupo. Mtume mwenyewe yupo. Utasema mtume huyu anataka, yani ametutenza nguvu miaka 20. Leo tena hii anataka sasa atupandishe au apandishe kizazi chake kiwe juu yetu. Ngoja akifa huyu au akiuawa, kama watapata iko cheo. Na nikanukuu kwamba mambo haya yamenukuliwa kwenye vitabu vya Waislamu, si kwa maana ni vitu ambavyo vinaongewa kwa propaganda au vinaongea kwa sababu tu ya ushabiki au vinaongelewa tu kwa sababu tunawapenda sana Ahlul Bait. Hapana, ni vitu vimeandikwa, ni vitu thabit. Sasa ni siasa gani zilizotumika? Siasa zilitumika nyingi sana. Nataka leo niwaongezee kidogo kwamba zama za Bwana Mtume kuna aya kama mbili hivi nataka niziongeze ili kushibiliza hapo, tujue misingi kumbe ilikuwepo, sheria zilikuwepo, kanuni zilikuwepo, nidhamu zilikuwepo. Ahlabaiti walikuwa tayari waishapandishwa nafasi yao. Mtume kashaacha kila kitu kiko sawa, lakini hawakuweza kulipata lile daraja. Na dalili sio moja. Yaani unaweza kusema labda aya ya mawadda peke yake, la, lakini kuna aya nyingi, kuna aya nyingi sana.
Mojawapo siku zote mnasoma nyinyi, innama yuridu llah liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Salli ala Muhammad. Hii aya iko katika sura gani kama tuna kumbukumbu vizuri eh? Hii utaikuta ipo katika Surat Ahzab 33. Ahzab 33. Innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathira. Ukiangalia aya hii inatoa daraja na inaonyesha nafasi ya Ahlul Bait na inawapambanua Ahlul Bait ni kina nani. Ahlul Bait ni kina nani? Na kutaharishwa kunakokusudiwa hapa si usafi huu tunaouona labda kwamba mtu ametaharika sawa, ni usafi wa kutaharika kimwili na kiroho, lakini ni usafi hata katika uongozi. Uongozi na utawala unahitajia usafi. Kama mtu si msafi hawezi kuongoza, ni mtihani mtupu. Mtu akiwa sio msafi kutawala ni shida. Kwa hiyo lazima wasifike na sifa ya isma. Maasum ndio anaweza akamshika mtu mkono akampeleka. Sasa angalia siasa gani zilitumika, ili daraja ni kubwa. Mimi nataka niziweke tu juu juu hizi aya, sitaki niziingie sana ndani. Daraja hili lililokopo hapa la hawa ahla baiti kupandishwa na kutoharisha katika kiasi hicho ni daraja kubwa. Lakini angalia umma wa Kiislamu leo unaonekana ahla baiti si lolote si chochote, yani wa kawaida tu. Yani wewe unapomwongelea al-Imam Ali, unapomwongelea al-Imam Al-Hasan, Imamu Al-Husaini alayhi salamu, ambaye ni masiku yake haya, aonekana kawaida tu. Kwani ndio nini? Ndio nani? Wakati Mtume aliwapaza daraja na akaonyesha kwamba mimi naposema kizazi changu ni hawa hapa, ahla baiti wangu ni hawa, sikusudii kitu kingine. Ambapo kwa ushahidi wa Ummu Salama, Ummu Salama baada ya yeye tukio lile ameliona na inasemekana limetokea nyumbani kwake, katika baadhi ya riwaya anasema kwamba Ummu Salama anasema kwamba Mtume siku hiyo alichukua kisaa akamfunika Hasan na Hussein, akamfunika Ali, kisha akamfunika Bibi Fatima, kisha akajifunika mwenyewe. Alafu akanyoosha mikono juu akasema, Allahumma haulai ahla baiti wa khasati adhhibu anhum arrijsa wa tahhiruhum tathhira. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Kwamba Mwenyezi Mungu, hawa unaowaona ndio maspesho wangu, hawa ndio ahla baiti. Ummu Salama akatamani ile hali, ikabidi akamwambia Bwana Mtume, wa ana ma'ahum ya Rasulullah. Lakini angalia jawabu lililotoka. Jawabu lililotoka anasema innaki ala khair au innaki ila khair. Na hadithi hii ni hadithi nzuri, yani ni hasanun wa huwa ahsanu shay'un ruya fi hadha albab, yani ni hadithi safi na haina mushkili wote katika mlango huu iliyo. Anasema maneno haya ni nani na imepokelewa wapi? Angalia ukirudi katika Sahihu Muslim juzu ya 4 hadithi namba 2424, Sunani Tirmidhi juzu ya 5 safha ya 699, hadithi namba 3871. Angalia Mustadraka ala Sahihaini utakuta juzu ya pili safha 451 hadithi namba 3559. Angalia Na vitabu vingine, kuna kitabu kinaitwa Bughyati Talib, Asiratu A'lamu Nubala, na vyote vitabu hivi si vitabu vya wafasi wa madhhabu ya Ahlul Bait. Sasa angalia siasa gani ilitumika baada ya Mtume kuacha na kuonyesha, na shahidi akawa ni Ummu Salama. Lakini angalia ni jinsi gani siasa zilivyopita. Hatutaki kuongea mengi, lakini kwa ufupi tu, na hadithi hii sitaki niitaje kwa upana wake, lakini kwa ufupi tu, leo ukiambiwa anaswaliwa Mtume utasikia anaswaliwa Mtume na wake zake na maswahaba zake, na ndio wanakuambia haiko ndio kizazi cha Mtume. Sasa tujiulize swali, ikiwa vitabu hivi vimepokea hadithi hii ya Ummu Salama, inakuweje? Mbona kuna mgongano hapa? Na hadithi hiyo imekuja na watu watatu tu, lakini kwa ya Ummu Salama imekuja na marawi idadi yake ya kutisha, au wapokezi idadi yake ya kutisha. Siasa gani iliyotumika hapa ili kuwadogoesha Ahlul Bait? Siasa gani ilitumika hapa ili kuwafanya Ahlul Bait ni wadogo? Kwa sababu kanuni Mwenyezi Mungu kashaiacha, aya ya tathhir Mwenyezi Mungu kashaiacha, aya ya mawadda Mwenyezi Mungu kashaiacha, na Mtume ameondoka ameshaacha vitu thabit, lakini matokeo yake vinakuja kuondoshwa. Hii ni siasa ambayo imetumika. Kwa hiyo ndio maana leo hii angalia, unaweza ukasoma aya na ukaenda ukaona dalili na ukaona katika kitabu fulani ukaonyeshwa, au wewe mwenyewe ukafanya uchunguzi, lakini hakina nguvu. Yaani ile hadithi uliyoiona wewe haina nguvu, ile aya uliyoiona wewe haina nguvu. Yaani siasa imefanya kazi nzuri, yaani kiasi kwamba mpaka imekuwa sasa hata mtu akiona hivi basi anaangalia ni kitu cha kawaida. Watu walifanywa nini? Au ni mambo inshallah baadaye tutakuja kuyaona katika zama ambazo zilikuwa ni hatari, zama za Banu Umayya. Watu walikuwa wanapigwa, watu walikuwa wanauawa kwa sababu tu ni kizazi kwa sababu ni wapenzi wa nani? Wapenzi wa Mtume, kwa sababu ni wapenzi wa Ahlul Bait. Tena mtu akitaja tu kwamba mimi ni mfasi wa Ali ibn Abi Talib, kama ulikuwa unachukua posho kwenye Baitul Mali, posho inakatwa. Mtu alikuwa anakubali bora yake niitwe mimi ni zindiq. Zindiq unajua manake ni mtu ambaye kama vile mnafiki fulani, lakini asiitwe yeye ni mfasi wa Ahlul Bait kwa sababu anaogopa. Watu wameuawa. Ni siasa gani ambazo zimetumika hapo ambapo mpaka Ahlul Bait wakawa hawakuweza kutambulika? Naam, wala kule hali. Na niwaongezee aya nyingine. Kuna aya zote hizi tumeshawahi kuzisoma, lakini napenda tuzipitishe. Aya ziko ni nyingi. Katika Surati Al-Imran aya ya 61 ambayo ni wanasema ni ayatul mubahala. Ayatul mubahala, faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'alu la'natallahi 'ala al-kadhibin. Hiki ni kisa kirefu vile vile kilishachokutokea. Manaswara wa Najirani walikuja kutaka kuweka mjadala na Bwana Mtume kuhusiana na dini ya Uislamu na Unaswara, lakini mjadala ukaenda ukawa hauna tija, yani kwa maana upande wa pili wakawa hawakubali. Mtume kashawatolea dalili kila kitu, lakini hawakuweza kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kilichotokea, wakasema tu tuwapizane ili tuone nani atakuwa ni muongo. Wakapeana ahadi, basi tutoke kesho Kesho tutakujana tuende tukaapizane. Shekhe, angalia, manaswara wenyewe walikaa pembeni wakaanza kuchunguza, wanamwambia wanaambiana wao kwa wao, kwa sababu wao walifikia kipindi wakawa wanabisha tu. Unajua ile kuna wakati unabisha kitu ambacho ni kweli, lakini kwa sababu wewe hutaki unaamua, lakini unaujua huu ndio ukweli wenyewe ndio huu. Kwa hiyo wakawa wanatoka sasa, wakachunguza kwamba jamani, mkiona anatoka na watu wa aina nyingine yoyote, basi twendeni tukafanye mubahala. Lakini kama atatoka na watu hawa watano, msiende. Na kweli ndio kilichotokea. Wanamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amebeba familia yake, kamshika mkono wa Imamu al-Hasan, kambeba mkono wake wa kulia Imamu al-Hussein. Umeona eh? Bibi Fatima yupo nyuma ya Bwana Mtume Muhammad na Imamu Ali yupo nyuma zaidi, wanaongozana. Wale manaswara walivyoona vile wakasema, jamani, msiende, nyota tano hizo zinakwenda hizo, au ni ahlu kisaa, wakisema chochote hao mazingira yanabadilika sasa hivi. Na hao sio Waislamu wanaosema maneno hayo, sio Waislamu. Sasa aya hii nayo imejulikanwa zama za Mtume na Imamu al-Husaini alayhi salamu akiwa ni miongoni mwao, lakini kwa nini haonekani kwamba huyu ni mtu special na ana nafasi maalumu? Na hii ni kanuni tunachukua ambayo ishawekwa na Mtume, ni aya ambayo imeshasimikwa na nani? Na Mtume Muhammad, imeshasimikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mbona ni kiwepesi wepesi tu namna hii? Ni siasa gani ambayo imefanya nini, imetumika hapa? Kuna siasa ambazo zilitumika katika mazingira kama haya. Ala kule hali hiyo ni marhala ya kwanza. Kwa ufupi sana nilisema nitazileta eh? Hiyo ni marhala ya kwanza. Wakati wa maisha ya Mtume yenyewe ilifikia watu wanachukia, na Mtume mwenyewe yupo wanawachukia Ahlul Bait. Walitengeneza mazingira Ahlul Bait wasifanye nini? Wasijulikane. Japokuwa kuna aya na ahadithi ambazo zilikuwa ni za kutosha na ni nyingi haswa. Lakini turudi tuangalie katika zama nyingine, zama za Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wassalamu alayhi. Haya yote jamani, kama mnakumbuka jana nilikuwa nimeeleza nikasema tutasoma hizi marhala tatu, kisha tutakuja sasa tuanze kuchambua kwa namna yake, kwa namna moja au namna nyingine, imradi tuangalie namna gani mambo ya kisiasa yalikuwa, na pale panapowezekana tukitanguliza tutatanguliza, tutaweka. Lakini marhala ya pili ni marhala ambapo Mtume amekwisha ondoka. Mtume amekwisha ondoka na amekwisha watengenezea mazingira Ahla Baiti mazuri sana. Hakuna mtu aliyekuwa hajui kwamba Ahlul Baiti ni kina nani. Hakuna. Aya za kutosha, maneno ya Mtume ya kutosha, wasia wa Mtume wa kutosha. Lakini Ahlul Bait hawakufanya nini? Kuanzia baba yao Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib mpaka hao wanawe wote. Inaanza tu, nitaelezea kwa ufupi haya eh? Inaanza tu Mtume ameondoka. Hivi una habari kwamba Mtume amezikwa na watu 19? Hivi mtu akikuelezea katika historia Mtume kazikwa na watu 19, unaweza ukakubali? Ndio maana nasisitiza hivi, ni vizuri sana vijana tuwe tunasoma, msimsikilize Sheikh Kasonso peke yake alafu mkamaliza. Dini tukitaka kuijua dini inataka kusomwa. Dini ni fikra, dini ni elimu.
Dini ni utafiti, dini ni research. Bila ya hivyo huwezi ukafika popote, kwa sababu huu ulimwengu nao umejaa maslahi mengi mno, mengi sana. Hata katika dini vile vile kuna maslahi. Usione kwamba watu wale wako maofisini ofisini huko ndio wana maslahi yao, la, hata katika ofisi za dini kuna maslahi watu wanawatafuta. Kwa hiyo kwa ulimwengu mlionao nyinyi vijana, inatakiwa ulimwengu huu kusoma sawa, tusikilize mashehe zetu, maulama wetu, kwa sababu katika kusikiliza unapata elimu. Lakini na wewe je, nafsi yako unaiteteaje? Unailindaje na huu ulimwengu wa teknolojia tena umeendelea kweli kweli? Unajilindaje wewe? Utabaki tu usikilize alafu umetosheka? Utabaki tu usome kitabu kimoja alafu umemaliza? Utakubali kuwa mtumwa wa kielimu? Maana leo hii kuna utumwa wa kielimu, mnalijua hilo? Na hii ni kazi, yani hii ni moja katika siasa ambayo naielezea hapa katika darasa yetu, yani ni moja katika siasa leo hii. Kuna mtu akikishika kitabu namna hii, amekukuta wewe una kitabu, akakiangalia hivi nembo kimechapwa wapi? Akiona tu ile taasisi iliyochapa anakwambia wewe usisome hivi vitabu hivyo. Wewe unawajua hao? Unaambiwa ukirudishe. Leo hii kuna siasa, usiwasikilize kina fulani. Yaani uoga wa hali ya juu, mtu anatahadharishwa. Usimpe dakika 5 mfasi wa Imamu al-Hussein, usimpe dakika 5. Leo hii kuna siasa, yani mfasi wa Ahlul Bait akitaka kuongea na mtu asiyekuwa mfasi wa Ahlul Bait, yani watu wanamsikiliza dakika 2-3, alafu anapewa tusi. Siasa hii. Unapigwa bonge la tusi, we urudii tena, we kubishana. Mjadala unaisha hapo hapo, au utapigana ngumi. Na ukipigana ngumi ndio ushafeli. Hizo ni nini hizo? Ni siasa. Sasa siasa zinakwenda mpaka katika, yani watu wasiweze kuelewa baadhi ya mambo. Kwa hiyo unakuta kwamba tena misikitini, kwenye taasisi mbalimbali, kwenye madaris, watu wanafanya kampeni za namna tofauti tofauti za kisiasa hizo, kwamba msisome vitabu vya kina fulani, msioe kwa kina fulani, fulani kumpiga mpaka kumuua na kumchinja ni haki yake na mali yake, we kula, we kula tu. Sijui umeelewa vizuri? Yaani watu wana siasa hizo. Lakini kwa juu juu ukiziangalia wewe huwezi ukaona kama ni nini? Ni siasa. Huwezi ukaziona mpaka urudi sasa uanze kufanya utafiti. Na utafiti wenyewe ina maana kwamba uanze kumsoma yule. Hivi kweli unaweza ukamjua mbaya wako bila ya kufahamu tabia zake au kumjua hata adui yako mathalan? Wewe umemjuaje kama ni adui yako? Kuna isharati ambazo umeziona kwake, kuna kitu umekiona kwake, kuna tabia umeziona kwake, au umemsoma, umemfuatilia. Ukishamfuatilia ndio utajua kwamba huyu si mtu mzuri. Sasa mtu hajasoma aqida ya Mashia Ithna Asharia, hajasoma fiqh ya Mashia Ithna Asharia, wala hajui historia ya Mashia Ithna Asharia, alafu moja kwa moja tayari anatoa hukumu. Yeye alisikia tu kwa shehe kwamba wale wana mtume wao. Ni kweli Mashia wana mtume wao? Sijui tunakwenda sambamba eh? Ni kweli hawa watu wana mitume wao? Mashia wana Qur'ani yao. Je, ni kweli wana Qur'ani yao? Unajua tunafungwa wapi hapa? Tunafungwa usimsikilize shehe fulani, usiwasikilize mashehe wa msikiti ule pale, usiende kuswali msikiti ule pale, pale ndio ushafungwa. Na misikiti mingine wakikuona wakakujua wanakufukuza kabisa. Ni siasa zile, kwa sababu wanajua wewe uwepo wako pale ukienda ukiswali tu utaathiri. Lakini ukiwa mtaratibu wa kusoma, ukiwa ni mtu mwenye kufuatilizia, haujajiweka katika position ya ufungwa, utakwenda vizuri, kwa sababu kila kitu kipo wazi, hakuna kitu ambacho kimezushwa. Ukhalifa wa Amiri al-Mu'minina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali, pamoja na ahla baiti wake al-Imamu al-Hasan, al-Imamu al-Husaini alayhi salam na maimamu wengine 12, wote ni vitu thabit, vimethibiti kiuhakika kabisa bila shaka yoyote, na Mtume mwenyewe ndio amesimika misingi hiyo mpaka anaondoka ameiacha misingi hiyo, na misingi hiyo mpaka leo ipo ndani ya vitabu vyetu mpaka leo hii. Kwa kuwakumbusheni, tunajua nyinyi wanafunzi mmeshasoma soma kidogo eh? Lakini nataka niwakumbusheni hizi hadithi mnazisoma sana katika madarisi na hauza. Mfano, kuna hadithi dar moja inathibitisha, nitatoa hadithi mbili au tatu. Mbili zinamhusu Imamu Ali ibn Abi Talib kwamba Mtume alimuacha yeye mwenyewe kamsimika na ni kiongozi, na nyingine ahla baiti wote kwa ujumla. Ya kwanza ni hadithu dar. Hii mwanzo mwanzo kabisa Mtume anaanza kuingia kufanya tablighi, lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma zake akampa mbinu namna ya kuanza kufanya tablighi. Akamwambia, waandhir ashirataka alaqrabin, kwanza anza na ndugu zako wa nyumbani, yani ile koo lako lile anza nalo. Mtume akawakusanya Makuraish wakiwepo na kina Abu Lahab humo ndani, kawakusanya pamoja na mzee Abi Talib wasiopungua 40, akawaandalia chakula vizuri. Baada ya kula, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi akawaambia, jamani, mimi ni mtume wa Mungu. Napenda maneno haya niongee Kiswahili eh? Mimi ni mtume wa Mungu. Mwenyezi Mungu kanituma kwenu, na Mwenyezi Mungu hajawahi kutuma kijana aliye bora kwenu nyinyi kama mimi. Ni nani ambaye atanifata ili awe ndio khalifa wangu na waziri wangu na wasii wangu? Wale wote hamna mtu aliyemuitikia zaidi ya mara tatu, isipokuwa mtu mmoja tu, Al-Imamu Ali ibn Abi Talib akawa akinyosha mkono mpaka mara tatu. Mwisho Bwana Mtume anamshika mkono Amirul Mu'minin akiwa na miaka 12. Hiyo miaka 12 ina mjadala eh? Inna hadha akhi wa wasii wa khalifati fikum fasma'u lahu wa ati'uhu. Akamshika mkono akamnyanyua, akasema kwamba huyu ndiyo ndugu yangu na ndiyo wasii wangu na ndiye khalifa wangu juu yenu nyinyi, yani atakuwa khalifa kwenu nyinyi Makuraishi na waumini wengine wote. Kwa hiyo msikilizeni na mumtii. Hapo ndio Uislamu unaanza kuota. Mwanzo kabisa, marhala za mwanzo, watu wanaanza kumcheka nani? Mzee Abi Talib. Wanamwambia haya Abi Talib, unajua ile kejeli, wanamwambia Abi Talib, haya mtii bwana, mtii mwanao bwana, kimwangalia ni mdogo, na tabia ya Waarabu nadhani hata sisi tunazo hizo tabia, yani kwa maana kwamba mtoto akiwa mdogo, yani wakubwa kama vile hatutakiwi tumtii eh? Hatutakiwi tumsikilize au tumuitikie. Anamwambia haya, msikilize huyo, kuwa atakuwa kiongozi wako huyo, mtii na umsikilize. Kama wanacheka vile, kikao kimekufa, kikarudia tena kikao, na Mtume akafanya hivyo hivyo katika masiku mengine. Hadithi hii niliyoisema hapa, angalia jinsi gani ilivyonukuliwa jamani, ipo kwenye vitabu. Hadithi hii ipo katika Musnad Ahmad, Musnad Ahmad juzu ya kwanza ukurasa 159 utaikuta hadithi hiyo. Ukienda kufungua kitabu cha historia kikubwa sana kwa Waislamu, Tarikhi Tabari, Juzu ya pili ukurasa wa 406. Tafsiri Tabari, katika tafsiri kubwa ambayo zote ni za huyu huyu Tabari, ameandika katika hadithi na historia na ameandika katika tafsiri, amefasiri. Vile katika juzu ya 19 ukienda safha ya 74 mpaka 75, vile vile tafsiri Shuara zote ameleta akiifasiri aya hiyo. Ikifika katika aya ya 214 basi ameyaeleza masala kama haya. Ikiwa hali ndio hivi, Mtume ameviacha vitu thabiti na mpaka leo vitu vipo katika vitabu, hadithi zipo katika vitabu, lakini inakuwaje? Siasa gani zilizotumika mpaka Ahla Baiti Ali ibn Abi Talib leo sio namba moja, ni namba 4? Tunakwenda sambamba eh? Ha, hiyo ni moja. Lakini vile vile kuna hadithi al-manzila, nayo inamhusu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, ambayo katika maisha ya Mtume vitu vimethibiti, na hizi ninawateulieni tu baadhi ya riwayati na ahadithi. Katika vita vya Tabuk, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anataka kutoka katika vita akapambane na Marumi. Mji wa Madina, Mtume akachelea usibaki peke yake, akamteua Ali ibn Abi Talib akamwambia, wewe utabaki katika mji wa Madina. Pakatokea kidogo hali, kuna watu ambao walikuwa wanatazama jicho fulani hivi Ali ibn Abi Talib, wakawa wakimsemea maneno si mazuri. Lile neno likawa limemchoma Amirul Mu'minin kama binadamu. Akaenda kumwambia Mtume, eti umeniacha mimi kwa sababu mimi sasa hivi nimekuwa sina faida yoyote, nimekuwa sio mpambanaji, zile sifa zangu zote zimepotea. Angalia maneno aliyoyasema Mtume, nisikilize vizuri ya maneno yamenukuliwa ndani ya vitabu, lakini leo siasa gani iliyotumika mpaka maneno haya hayana nguvu? Angalia, Mtume alimwambia Amirul Mu'minin, ya Ali, ala tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa la nabii ba'di, kwamba ewe Ali, we uridhii ukawa kama vile alivyokuwa Haruna na Musa. Haruna na Musa ni mitume wawili, mtu na ndugu yake. Alikuwa mmoja akitoka safari lazima amwache mwenzie anatawala hapo. Na hiyo ndio tabia ya wanadamu, si ndio eh? Hawezi mheshimiwa yoyote akasafiri kwenye nchi yake alafu akaiacha nchi yake hakuna mtu alosimama pale. Safari hatua bwana. Sasa amemlinganisha Amirul Mu'minina na Harun, jinsi gani alivyokuwa Haruna na Nabii Allahi Musa alayhi salam. Nabii Musa alikuwa akienda miqat, akitoka katika mji anakwenda masiku kadhaa anarudi. Angalia hii inamaanisha nini? Mathalan, tuchukulie mifano, Mtume amekwenda akapata na la kupatwa, automatically nani angekuwa kiongozi? Automatically tu nani angekuwa kiongozi pale? Ni Ali ibn Abi Talib. Hawezi kusema Mtume maneno hayo makubwa akayaweka hivyo kwa mtu ambaye anajua hawezi kufanyaje, hawezi kusimama pale. Sasa maneno haya vile vile ukiyachunguza utayaona kwamba yanampa Amirul Mu'minina nguvu. Lakini angalia katika kitabu gani? Angalia katika Sahihul Bukhari juzu ya 6, na hii tabaa ni tabaa ya tatu, chapa ya tatu ambayo imechapishwa mwaka 1312. Na mlango uliopo katika hadithi hii upo katika mlango Ghazwat Tabuk. Vile vile utakuta katika Sahih Muslim juzu ya 7 ukurasa 120, Katika babu Fadhailu Ali. Ukienda Sunan Ibn Maja juzu ya kwanza ukurasa 55, katika mlango gani? Mlango babu Fadhailu Ashabu Nabi. Musnad Ahmad vile vile naye katika juzu ya kwanza ukurasa 173 mpaka 75 utapata, mpaka 77 utapata, mpaka 79, yote imekuja huko. Ni mahala papana pameelezwa vizuri. Sasa ikiwa hivi vitu vipo katika vitabu, siasa gani zilitumika mpaka leo tunazisoma tu alafu imekwisha kama kwamba hakujatokea kitu chochote? Lakini sikwambii turudi tuangalie Ahlul Bait wote, make tunapomsoma Imamu al-Hussein siku zote lazima tujue kwamba na maimamu wengine ni lazima tuwasome. Tusipowasoma maimamu wengine bado tutakuwa tupo katika mtihani, kwa sababu wao wote lengo lao lilikuwa ni moja, walikuwa wanapokezana vijiti. Kwa hiyo kadhia yao ni kadhia ambayo ile lile lengo lake lilisababisha mashambulizi yakaanza mapema, na wote hawa walishambuliwa kwa awamu. Kila zama palikuwa kuna mwendelezo, wamepokezwa vijiti kwa wale waliotoka waliokuwa mwanzo, walikuwa hawapewi fursa, kwa sababu Mtume alifikia aliwataja wote 12. Kuna riwayati nyingi mno, lakini sisi tuangalie hadithi moja ambayo imewataja kwa isharat. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewashabihisha Ahla Baiti kama vile safina ya Nabii Allahi Nuh au jahazi la Nabii Allahi Nuh. Anasema, ala inna mathalu ahla baiti fikum mathalu safinatu Nuh fi qaumihi man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa, kwamba nikwambieni mfano wa hawa ahla baiti, kizazi changu hiki ambacho nimewapelekeni kuwalazimisha mwe na mawada nacho, Mwenyezi Mungu amekitoharisha kwa ajili yenu, Mwenyezi Mungu amekiweka katika daraja ya juu. Mfano wao hawa ni kama vile mfano mtu aliyepanda safina au jahazi la Nuhu. Mfano wa jahazi la Nuhu na kisa chake si mnakielewa eh? Kila aliyepanda mle aliokoka na maangamizi, na kila aliyeacha kupanda mle alifanya nini? Aliangamia. Sasa hadithi hii ukiichunguza na kuifuatilia utaikuta ipo katika kitabu cha Mustadrak al-Hakim juzu ya 3 safha ya 351. Utakuta katika Sawaiqul Muhriqa ya Ibn Hajar al-Asqalani safha ya 91, yenyewe iko juzu moja tu hiyo. Mizanul I'tidal, kitabu kinaitwa Mizanul I'tidal, juzu ya kwanza ukurasa 224, 224. Tarikh al-Khulafa ya Suyuti yenyewe imetoa katika safha ya 573, na vitabu vingine vinginezo, Khasaisul Kubra ya Nabiul Mawadda, Fathul Qarib, Fathul Qadir na vitabu vinginevyo, vyote vimeelezea hii hadithi. Sasa ni siasa gani imetumika mpaka leo Ahla Baiti hatuwaoni kama ni safina? Tena ukisema ni safina, sijui jamii itakuchukuliaje. Yaani leo useme kwamba hawa ndio wakombozi wangu, jamii sijui itakuchukua vipi. Lakini je, maandiko hakuna? Dalili hazipo? Dalili zipo. Sasa siasa gani ilitumika mpaka watu wakabadilika kiasi hiki? Lakini hadithi ya mwisho ni hadithu maarufu Thaqalaini, hadithu Thaqalaini.
Ambayo hii tumeisoma sana na tunajua, inni tarikum fikum thaqalaini kitab Allahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhaud, kwamba Mtume anaondoka. Hii hadithi ameirudia mara nyingi sana, kaisema sehemu tofauti tofauti, kaisema akiwa yupo katika viwanja vya Arafa, kaisema akiwa katika Masjidi Haif, kaisema akiwa yupo katika chumba chake anaumwa. Umeona, kaisema Ghadiri Khum pale. Kuna maneno ambayo aliyasema baada ya kumsimika Ali ibn Abi Talib, akarudia maneno haya. Haya ni maneno hayana shaka kwa Waislamu wote. Mfano wa vitabu vilivyoandika hadithi hii ukute kwamba Sahih Muslim juzu ya 7 safha ya 122, Sunani Tirmidhi juzu ya 2 safha ya 307, Sunani Darimi ambayo ni juzu ya ngapi? Juzu ya 2 safha ya 432, Musnadi Ahmad juzu ya 3 safha utaikuta iko 14, 17, 26, 59, zote zimebeba hadithi hiyo na vitabu vingine vingi. Sasa siasa gani, maswali ya kujiuliza, iliyotumika mpaka kiasi kwa kwamba yani maneno haya mpaka leo yakawa yani yanaonekana ya kawaida, hayatishi, hayastui moyo, hayatetereshi. Ni siasa. Ndio maana mfano leo hii kuna baadhi ya mambo leo hatutetereki, si ndio? Siasa jinsi inavyoweza kuyatengeneza. Kuna baadhi ya mambo watu hawasisimki leo. Haya mambo, kuna siasa ambayo ilifanyika ya kuwaingiza watu kwenye mabalaa haya, mpaka leo wamefika watu wameshazoea, yani hawawezi tena pakitamkwa neno fulani au pakitamkwa jina fulani, haliwezekaniki watu wakastuka. Sijui naeleweka vizuri hapo eh? Haiwezekaniki watu wakastuka. Mambo mengi tu yachunguzeni katika jamii leo, chunguzeni mambo katika jamii zetu tunazoishi. Kuna baadhi ya mambo ni mambo ya kawaida, lakini ni dhambi lile, ni dhambi. Sasa mpaka unabaki unashangaa, hili jambo limeanza lini? Jambo hili limeanza lini mpaka leo mbona limeshamiri na watu wapo wanaandamana na wanadai haki zao? Ilikuweje mpaka umma umefika hivi watu wanadai haki zao leo? Ukiangalia kwa sura ya juu juu unaona kama limekuja jana, lakini alikuja jana. Hilo jambo ni jambo la muda mrefu, limechezwa kwa tekniki za kiakili mno na likapandikizwa katika jamii, likawa linafundishwa na linaonekana katika mazingira, lakini kidogo kidogo watu wanalizoea, wanaliona ni jambo la kawaida, mpaka utashangaa watu umma umezoea. Mfano tuchukulie tu, sitaki nitoe mifano mingine. Zamani mwezi wa Ramadhani mtu hata akiwa kobe na anaumwa hawezi kutembea na chupa ya maji anakunywa. Muislamu hawezi, na si Muislamu, watu walivyoathirika mpaka asiyekuwa Muislamu utamkuta hawezi. Kwanza huyu asiyekuwa Muislamu yeye mwenyewe kwanza, hata kama ni duka lake hawezi kufungua. Kama ni kijimgahawa chake hafungui. Nasikia Ramadhani hiyo bwana. Lakini leo nyie bado vijana, hamjaishi miaka hiyo ya nyuma eh?
Lakini tunakutoleeni mifano kidogo tuliambulia ambulia kidogo. Umeona eh? Zamani ulikuwa wewe kama uko mjini hapa unataka urudi nyumbani, sidhani kama utafika nyumbani ukafuturu kwako. Utamalizikia kufuturu njiani, kwa sababu hakuna atakayekuruhusu wewe upite. Lakini leo nyumba moja kila mtu anapika futari yake na anajifungia chumbani. Haya yameanza kidogo kidogo. Yaani haya yameanza taratibu, watu wakajishape, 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 mwisho kawaida. Ni kitu cha kawaida tu. Mtu anatembea na chupa yake ya maji, anamwambia bwana, mimi leo bwana mambo sio mazuri bwana, naumwa bwana. Anapiga chupa yake ya maji, Muislamu. Na mifano mingine mingi sana, kwa sababu mtu analelewa vile. Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, katika moja ya mambo yaliyomsibu ni kutukanwa katika mimbar. Katika zama zake hizo ni kutukanwa katika mimbar, na watoto wake wapo. Imamu al-Husaini alayhi salamu anashuhudia, Imamu al-Husaini anashuhudia, na mpaka amekufa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib bado kelele zinapigwa. Amirul Mu'minin, inasemekana baadhi ya wanahistoria wamesema miaka 40, baadhi yao wengine wamesema miaka 60. Kila khatibu atakayepanda juu ya mimbar lazima atukane, mpaka ikafika watu wamechukulia ni nini ile, ni sunna. Yani kutukana ni sunna. Ilifikia kipindi hiko, yani mpaka nikunukulieni hapa baadhi ya riwaya na hadithi. Siku moja Ibn Abbas alikutana na Muawiya ibn Abi Sufyan, ambaye Muawiya ibn Abi Sufyan ndo aloasis kaida hii na kanuni hiyo na sunna hiyo ya kumtukana Ali ibn Abi Talib katika mimbar. Umeona eh? Yeye ndo aloasis. Sasa Ibn Abbas anamwambia hivi, ala takufa antashtuma hadha rajul, hivi kweli miaka yote hii ndugu yangu haitoshi mpaka leo bado unamtukanisha huyu mtu? Mpaka leo bado unamtukanisha tu. Angalia majibu alionani, angalia siasa hizo eh? Siasa zinavyotengenezwa eh? Siasa za ovyo, lakini hatusemi kwamba hii ndio siasa nzuri, kwa sababu tunataka, tumeshajua maana ya siasa eh? Kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, si ndio eh? Uboreshe jambo, ulipeleke vizuri, ulipe haki yake, ulitendee haki. Tuko pamoja hapo eh? Haya, angalia aliposema maneno, anasema ma kuntu liafalu hatta yurabbu alaihi saghir wa yahrumu fihi alkabir. Anasema mimi nilikuwa nafikiri nilikuwa nafanya hilo kwa sababu gani? Nilikuwa nataka kuwalea watu, nilikuwa nataka niwalee watu, watoto wakuwe wanamchukia Ali ibn Abi Talib, na wazee nao wazeeke hivyo hivyo, wafe hivyo hivyo, wanamchukia Ali ibn Abi Talib. Sera hiyo. Ushawahi kuona wewe unatishiwa nyau mpaka unakuwa mtu mzima bado unamuogopa nyau? Unaweza ukalelewa hivyo, watu wakiamua na saikolojia, watu wanaangalia huyu tumtengenezeje huyu. Kuna watu wabaya duniani hapa jamani. Inshallah nitakutoleeni mifano kidogo muiangalie hapo baadaye. Kuna watu, lakini nataka nitangulie tu maneno haya. Kuna watu wanakulea wewe ufanye maasi ili wao waweze kutawala. Kufanya kwako maasi ndio manufaa yao. Sijui mnanielewa vizuri eh? Lakini mtu anaweza akaliona jambo kama vile la bahati mbaya au ni jambo la, kuna watu wanatengeneza kabisa mazingira yanatengenezwa ili mradi vijana waangukie kwenye maasi. Wakishaangukia kwenye maasi, maana yake hakuna mtu atakayekuwa ni active tena. Hakuna mtu atakayekuwa active. Na msipokuwa active, sisi ndio tutatengeneza dunia tunavyotaka, kwa sababu nyie wote mkiwa akili zenu ziko sawa sawa, sisi hatufaidiki na kitu. Kwa hiyo lazima tuwatengenezeni mazingira yawe ya kiuchumi, Kwamba kama umaskini we uendelee kuwa masikini tu kila siku, wewe ukila ushibi, hata ufanye kazi gani we ushibi, we unalambalamba tu, ndio shughuli zako mpaka unazeeka. Sasa wewe utakuwa unaishi maisha mathalan kila siku wewe unawaza ugali, unawaza nini? Sasa ukishakuwa una maisha ya kuwaza nitakula nini, nitakula, kumekucha tu jua hilo, da, leo muogo kweli utapatikana kweli? Da, ukigeuka hivi unawaangalia watoto wako, unawaangalia ndugu zako, unamwangalia mkeo, da, patalika kweli. Alafu ndio maisha yako hivyo hivyo mustamir, kila siku hivyo hivyo. Wewe unatarajia kuna maendeleo yoyote unaweza ukayafanya? Kuna haraka yoyote unaweza ukaifanya? Huwezi kufanya chochote, kwa sababu wewe levo yako ni ya kuwaza matonge ya ugali. Sijui naeleweka vizuri hapo eh? Sasa mazingira haya huwa yanatengenezwa hivi. Kuna watu wanatengenezwa wawe walevi, wawe walevi. Kuna watu wanatengenezwa wawe mazombi, Sheikh. Kuna zombi cocaine ishatoka huko Ulaya huko. Hiyo baba ukivuta wewe zombi kabisa. Kwisha kazi. Sasa hivi maisha kama yale kweli, watu mataifa yaliyoendelea kweli ndio yanatoa vitu kama hivyo. Mataifa yaliyoendelea duniani. Hivyo unaona kwamba wale hawana kwamba ni watu wanafanya vitu bahati mbaya au wanacheza. Kuna malengo yapo. Ngoja tuwaingize watu waingie katika kufanya nini? Katika kubobea katika ulevi. Wakishabobea katika ulevi, basi kutakuwa hakuna kelele, watu watakuwa wanapelekwa tu. Mtu akiamka ya asubuhi, na ndio ujinga wa madawa ya kulevya huo, si ndio eh? Mtu akiamka tu anaanza kulewa, yaani make ndio kwisha kazi tena, ndio kwisha habari yake huyo. Yaani akiamka tu anawaza kufanya nini? Ni bora ale kipande cha biskuti, lakini lazima alewe. Mshai kuwaona watu kama hao? Hamjaishi nao jamani. Kipande cha biskuti, lakini lazima bajeti ya kulewea awefanye nini? Awe nayo. Sasa mtu kama huyo hivi anaweza kuwa ni mtu wa kutafuta elimu kama ni kijana? Si masala ya kusoma tena basi. Anaweza kuwa mwanasiasa huyo, anaweza kuwa ni injinia huyo, anaweza kuwa ni nani huyo? Hawezi kuwa lolote, kwa sababu tayari kashaanza kujiharibu, kwa sababu hata kusoma kunataka nguvu. Sasa suna kama hizi huwa zinapandikizwa. Suna kama hii iliyopandikizwa kwa muda mrefu mpaka amefika Omar ibn Abdul Aziz, miongoni mwa makhalifa hawa wa Banu Umayya. Omar ibn Abdul Aziz kufika akaikataza hii sunna, akamwambia jamani, inakuwaje? Mbona mnamtukana huyu kipenzi cha Mtume? Kwa nini? Umeona eh? Ikamuuma sana ile. Kwa wakati wake alikuwa ni kiongozi. Basi akakataza, akasema marufuku nione mtu anafanya nini? Anamtukana huyu khalifa. Nione mtu anamtukana huyu. Wallahi, kuna mji ulikuwa unaitwa mji wa Harran. Ule mji wakaanza sasa na wao kumlaani nani? Omar ibn Abdul Aziz, kwamba angalia ameitoa sunna huyu, la salata illa bishatami Ali. Angalia mazingira haya, yaani watu wamezoeshwa, wamelelewa mpaka wamefika huko. Hizo ni nini? Ni siasa hizo ambazo ni siasa ambazo kwa kweli katika ulimwengu wetu ni siasa ambazo zinasikitisha.